Rahmani Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, sala na salam ziminikie kiongozi wa umma Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ni kwamba wanamemba wa Ustadh Moussa TV leo kama siku tukufu ya Jumapili, Allah subhanahu wa ta'ala ametuteua katika siku hii ya leo ili tuweze kutembeleeni na kukuleteeni vipindi tofauti. Ni kwamba Ustadh Moussa TV leo iko katika nje ya nchi ambayo ni nchi ya Kongo, katika tarafa la Uvira. Hapa mahala ambapo nilipo, nipo katika mto ambao ni miongoni mwa mito iliyotukuzwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni mito ambayo iliyomo ndani mo maji na iliyomo na mawe mengi sana kama gisi mnavyoona. Mto huyu ni miongoni mwa mito iliyoko hapa Uvira. Huyu ni mto ambayo unaitwa Kavimvira. Huyu ni mto wa Kavimvira, ni mto ambayo ulifanya maajabu, maajabu sana. Mto ulijaa kabisa, watu walienda, manyumba kufukiwa, pamoja na mto wa Mulongwe. Tukitoka hapa nitaenda kuonesheni insha Allah. Mto huyu kama gisi mnavyoona tulivyoteremka kufikia sehemu hapa iliyokuwa rahisi sana. Ndugu zangu, kuteremka kufika kama fasi na hii sio jambo la rahisi sana, maana kuna shite iliyokuwa kubwa sana kusema ufike fasi kama na hapa. Ujiulize sasa, angalia utukufu Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyotia ndani ya maji haya. Utasikia mtu anakunywa anakoga maji ya Ndahangwa, mtu anakoga maji sijui kama ni Kinyangonge, lakini Burundi nzima Kinyangonge hainywi, hainywewi wala Ndahangwa hainyewi. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala katia utukufu ndani ya maji haya ya Kavimvira pamoja na mto wa Mulongwe pia. Maji haya ndiyo maji ambayo watu wanapata kunywa, wanapata kuoga. Alhamdulillah, na afya inakuwa ni bora zaidi. Maji haya yako ndanimo samaki ambayo inaitwa saladine, kama ni saladine kama ni sardine, ipo ndani ya maji haya inshallah. Kwa hiyo mengi zaidi mtayapata inshallah. Tupo kufanyieni research katika mito tofauti iliyoko hapa Uvira inshallah. Tukitoka hapa nitaenda kuonesheni mto mwingine ambao ni mto wa Kawizi. Mto huyo waliwahi kutoa ndanimo matiere fulani ambayo baadhi ya kampuni zilikuwepo hapa Uvira ilitoa ndanimo matiere ambayo walitengeneza maji. Ilikuwepo kampuni inaitwa Maji Safi. Watu watajiuliza maji safi yalitoka wapi katika tarafa la Uvira? Si kwamba ni maji ya Mlongo ambayo watu wanakunywa, bali ni maji ya Kawizi inshallah. Tutakuonesheni katika video ifuatayo katika mto wa Kawizi inshallah. Twende kwanza tukaribie mto huyu wa Kavimvira, tusikie ladha yake gisi ilivyo na baridi yake. Ni maji ambayo masaa 24 hata jua liwake la kiasi gani hayaishi baridi. Ni maji ambayo yanapita, yako safi kusikia udhu, yako safi kunywa. Maji hayana tatizo lolote ile inshallah. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Twende tukaone maji gisi yalivyo inshallah. Assalamu alaikum.
Shukrani zote anastahiki Allah tabaraka wa taala, Allah ambaye kaviumba viwili viwili vyenye kuambatana katika ulimwengu huu. Allah tabaraka wa taala aliyeiunga mbingu na ardhi. Allah tabaraka wa taala baada ya kuiumba mbingu na ardhi, Allah katujalia juu ya mbingu hiyo akatutilia nuru ya mwezi na nyota. Hivyo ni viwili ambavyo vinavyoambatana, ndugu zangu Waislamu. Baada ya hayo, Allah tabaraka wa taala ametuumbia mitume na akajalia Jibril kuwa kiongozi wa mitume wote aliyowaumba. Baada ya kuumba mitume na akajalia kuwa Muhammadin sallallahu alaihi wasallama kuwa kiongozi wa manabii wote ambao aliyotuumbia Allah tabaraka wa taala.
Imma sala na salam zimwendee kiongozi wetu wa umma, naye si mwingine ni mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, yeye na watu wa nyumbani kwake na masahaba zake na Waislamu wote kwa ujumla watakaofuata mwenendo wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama hadi siku ya mwisho. Nasi tunamwomba Allah tabaraka wa taala atujalie tuwe miongoni mwa Waislamu hao, Allahumma amin. Imma baada haya, ndugu zangu Waislamu, tunataka tuonyeshe utukufu wa Allah tabaraka wa taala, jinsi alivyoumba milima na akaumba bahari na akatuumbia mito tofauti. Ndugu zangu Waislamu, hii inatosha kuwa ni utukufu wa Allah tabaraka wa taala kwa wale ambao wenye akili. Ndugu zangu, Allah tabaraka wa taala ametuumbia milima, na leo hii tunazungumza tupo kwenye mlima ambao ni mlima mkuu kabisa hapa jijini Uvira, ndugu zangu Waislamu. Baada ya hapo, nadhani mnayaona maji yanateremka. Haya ni maji ya mto ambao unaoitwa Kavimvira. Huyu yote Waislamu ni utukufu wa Allah tabaraka wa taala. Allah tabaraka wa taala ametuumbia vitu tofauti, ndugu zangu Waislamu. Kumbe yatubidi mimi na wewe tutembee ili tumjue Allah tabaraka wa taala, tutembee ili tuone utukufu wa Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu Waislamu, mto huu ndugu zangu Waislamu, mwaka juzi umeleta maajabu ndugu zangu Waislamu. Baada ya mafuriko ya maji kutokea, mto huu umejaa. Waislamu, maji haya yalipanda kabisa mpaka anga la juu. Maji yamevuka kabisa yakakuta manyumba huko upande wa pili. Waislamu, watu wameteketea ndugu zangu Waislamu, nyumba zimedidimia. Mawe haya ndugu zangu Waislamu yameponda watu ndugu zangu Waislamu. Ittaqillah, tumuokope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa wale ambao hawajafikiwa na hali kama hizi ndugu zangu, tumuombe Allah tabaraka wa Taala atunusuru na hali hii iliyowatokea wa ndugu zetu kwenye mji wa Uvira ndugu zangu Waislamu. Ndugu zangu Waislamu, hii ni milima mnayoiona na haya ni mawe ambayo yanayopatikana kwenye mto wa Kavimvira. Ndugu zangu Waislamu, hii milima Allah tabaraka wa taala kisha tueleza historia ya milima hii. Allah tabaraka wa taala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, law anzalna hadha alquran ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah wa tilka al-amthalu nadribuha linnas la'allahum yatafakkarun. Allah anatueleza akhbari ya milima hii ndugu zangu Waislamu. Milima hii itasambuka na kusagika. Lau kwamba Qur'an ingeteremkia milima hii, milima hii ingesambuka na kusagika ndugu zangu Waislamu. Mimi na wewe Allah tabaraka wa taala katupa neema ya kuhifadhi maneno yake matukufu ndani ya vifua vyetu, ila leo watu wanaipuuza Qur'ani. Ndugu zangu Waislamu, mtaulizwa na Allah tabaraka wa taala siku ambayo Allah tabaraka wa taala aliyowakadirieni kuishi katika ardhi hii, siku mtayokutana na Mola wenu Waislamu. Allah tabaraka wa taala atawauliza kwa neema hii aliyowapa ya kutia maneno yake ndani ya kifua. Allah tabaraka wa taala, mnayapuuza maneno yake ndugu zangu Waislamu. Waislamu, mawe haya yameteremka na mafuriko ya maji kutoka anga la juu huko, na yaliporomoka mpaka huku chini ambapo mnapopaona sisi tumesimama sehemu hii. Ndugu zangu Waislamu, tazama ukubwa wa Allah tabaraka wa taala alivyoumba vitu tofauti. Tazama mawe haya ndugu zangu Waislamu yalivyotoka sehemu ya juu mpaka huku chini. Tazama jiwe kama hili, hata ungemleta binadamu wa aina gani asingeweza kunyanyua jiwe hili. Hata wajikusanye vijana 20 hawawezi kunyanyua jiwe hili, ila kwa utukufu wa Allah Rabbul Izzati wal Jalal. Jiwe hili limetoka huko juu likateremka na mafuriko ya maji. Ndugu zangu Waislamu, tazameni ukubwa wa Allah tabaraka wa taala.